Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ikiwa leo ni tarehe 15 Januari, siku ya Ijumaa, mwaka 2021, tumeshuhudia siku ya leo katibu mtendaji wa NECTA anayefahamika kwa jina la Dr. Msonde ameweza kutangaza matokeo ya kidato cha nne na kidato cha pili, ikiwa ni matokeo ya mitihani ambayo iliweza kufanyika katika miezi kadhaa iliyopita huko nyuma. Siku ya leo tutakwenda kukuletea takwimu kidogo kuhusiana na matokeo hayo, ambapo ifahamike upimaji wa matokeo ya kidato cha pili wanafunzi 550,979 sawa na asilimia 91.61 kati ya wanafunzi 601,463 wenye matokeo wamefaulu mitihani yao ya kuwezesha kuendelea kidato cha tatu. Idadi hii inaongezeka kwa asilimia 1.57 ukilinganisha na mwaka jana, ambapo Charles Msonde, katibu mtendaji wa NECTA, ameweza kuongea maneno hayo. Unavyoambiwa mikoa mitatu iliyofanya vizuri katika upimaji wa kidato cha pili ni Arusha, ukifuatia na Iringa na Kilimanjaro, na mkoa ulioongoza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo ni mmoja tu ambao ni mkoa wa Lindi, ambapo tumeona kwa mwaka huu haujafanya vizuri kama Arusha, Iringa, bila kusahau Kilimanjaro. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa matokeo ya kidato cha nne, unavyoambiwa Baraza la Mtihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani ya kidato cha nne uliofanyika mwaka 2020, ambapo asilimia 85.84 ya wanafunzi waliofanya mtihani huo wamefaulu. Watahiniwa 434,654 walifanya mitihani na 373,958 wamefaulu katika madaraja mbalimbali. Kiwango cha ufaulu mwaka huu kimeongezeka kwa asilimia 5.19 ukilinganisha na mwaka uliopita. Unaambiwa wasichana waliofaulu ni 193,672 sawa na asilimia 85.84, na kwa wasichana waliofanya mitihani na wavulana waliofaulu ni laki nane waliofanya mtihani ni 180,289 sawa na asilimia 86.27 ya wavulana waliofanya mitihani. Kwa upande mwingine tunaweza kuletea top 10 ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri, yani wanafunzi 10 bora katika matokeo ya mtihani ya kidato cha nne, ambapo Ilboru na Mzumbe ndiyo shule pekee za serikali zilizoingiza majina ya top 10 hiyo ya wanafunzi ambao waliofanya vizuri. Unavyoambiwa mwanafunzi wa 10 ni Lugasra Grayson Constantine, mwanamke huyu anatoka katika shule ya Kanosa iliyopo Dar es Salaam, huku Innocent Dastan Joseph mvulana huyu akitokea katika shule ya Mzumbe Morogoro akikamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inaenda kwa Laila Alfani Atokwete, mwanamke huyu anatoka katika shule ya Kanosa Dar es Salaam. Nafasi ya 7 inakwenda kwa Derrick Robinson Mush wa kiume huyu Ilboru Arusha, huku nafasi ya 6 ikienda kwa Samson Dino Mwakabage wa kiume huyu kutoka Jude Arusha, na nafasi ya 5 inakwenda kwa Ashraf Ramazani wa kiume huyu kutokea Ilboru Arusha, na nafasi ya 4 inakwenda kwa Isaya Charles Rukamia wa kike wa kiume tunaona ametoka katika Feza Boys iliyopo Dar es Salaam, huku nafasi ya 3 ikienda kwa Timos Bartolomeo Segu mwanaume huyu anayetokea katika shule ya Mzumbe Morogoro, na nafasi ya pili inakwenda kwa Justina Pius Gerard mwanamke huyu kutoka Kanosa Dar es Salaam, na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Paul Cosmas Luziga, ambapo tunaona huyu ni mwanaume anatoka Panda hili iliyoko Mbeya. Yeye ndiyo tunaona ni tio kwa matokeo ya kidato cha nne. Hiyo ndiyo listi na matokeo ya kidato cha nne. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukatembelea www.nacte.co.tz kupata matokeo kamili kama una mwanao. Asante, bye bye.